Promover TV, a home of testimonies.
Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu wote na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Majina yangu ni Pastor Paul Mussa, mtu wa habari njema. Mahali mlipo popote unayenifuatilia kupitia Promover Online TV na wengine mnaonifuatilia kupitia Mtu wa Habari Njema Online TV. Niwakaribishe sana kwenye kipindi hiki kizuri cha neno la siku. Nikuletee neno la siku kwa ajili ya maisha ya kwako, na neno la siku ya leo linasema tafsiri ya ndoto inayohusu ufunguo. Neno letu la siku ya leo linasema tafsiri ya ndoto kuhusu ufunguo. Haleluya, watu wa Mungu. Najua pengine inaweza ikawa ni mmoja wa wale ambao umeota habari ya funguo. Inawezekana umeota uko na ufunguo, umeota unanyang'anywa funguo, umeota umepoteza funguo, umeota umekabidhiwa funguo. Sasa wakati mwingine haukuelewa maana yake ni nini, lakini hata kama hujaota inaweza ya kusaidia kwa baadaye pale utakapokuja kuonyeshwa kitu hiki katika ndoto kuhusu funguo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunapojifunza kwa habari ya ufunguo, kwanza tusome katika maandiko. Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Isaya sura ya 22 na ule mstari wa 22 inasema, na ufunguo wa nyumba ya Daudi nitauweka begani mwake, yeye atafungua wala hapana atakayefunga, naye atafunga wala hapana atakayefungua. Ukisoma pia kwenye kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana sura ya 9 na ule mstari wa kwanza, Biblia inazungumza maneno haya, naye akapewa ufunguo wa shimo la kuzimu. Sasa katika vifungu hivi vyote vinatuonyesha kwamba kumbe kitu ufunguo ni kifaa kinachomwezesha mtu kufunga na kufungua. Ni kifaa kinachomwezesha mtu kufunga na kufungua. Tunafunga nini na tunafungua nini? Tunafungua kitu kinachofunguliwa huwa ni malango. Katika nyumba, anaposema nyumba ya Daudi, nyumba maana yake lazima iwe na milango. Milango ile ina kawaida ya kufungwa na kufunguliwa. Kitu kinachowezesha kufunga na kufungua peke yake huwa ni ufunguo. Maana yake kumbe ufunguo ni kitu kinachosaidia kufungua na kufunga. Bwana Yesu asifiwe sana, watumishi wa Mungu. Sasa maswali ya kujiuliza unapoota ndoto ya namna hii, yawezekana ni miongoni mwa wale ambao umeota ndoto ya sijui umeota ya namna tukio gani, lakini lazima ujiulize, je, ufunguo katika ulimwengu wa roho inamaanisha nini? Je, kuota unakabidhiwa ufunguo maana yake ni nini? Kuota umepoteza ufunguo maana yake ni nini? Kuota umeshikilia ufunguo maana yake ni nini? Hayo ni mambo ambayo lazima mtu wa Mungu ujiulize katika habari hii ya ndoto inayohusu ufunguo. Okay. Ufunguo kwenye ulimwengu au tafsiri ya ufunguo. Ufunguo maana yake ni mamlaka. Maana nyingine ufunguo ni utawala. Ufunguo ni nguvu. Ufunguo maana yake ni utawala au nguvu au mamlaka au kibali cha kumiliki, nguvu ya kumiliki na kutawala. So unapokuwa unaota ndoto ya kuhusu ufunguo, ujue kabisa ufunguo maana yake ni mamlaka, maana yake ni utawala, maana yake ni nguvu ya kumiliki. Sasa tuanze sasa. Ukiota ndoto umekabidhiwa ufunguo, maana yake ni ishara umekabidhiwa nguvu, umekabidhiwa mamlaka, umekabidhiwa utawala, umekabidhiwa nguvu ya kumiliki na kutawala. Haleluya. Ukiota ndoto unanyang'anywa ufunguo, unanyang'anywa au umeshanyang'anywa kabisa ufunguo, maana yake umenyang'anywa nguvu yako, umenyang'anywa mamlaka yako, umenyang'anywa utawala wako, umenyang'anywa ile nguvu ya kumiliki na kutawala.
Ukiota umepoteza ufunguo, maana yake umepoteza mamlaka, umepoteza utawala, umepoteza nguvu ya kumiliki. Bwana asifiwe. Haleluya. So hayo ni mambo lazima uyaelewe, mtu wa Mungu. Na watu wengi wameota ndoto za namna hii, lakini kwa sababu hawakujua hata namna ya kufanya, hawakujua wafanye nini, hawakujua watende kitu gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini leo nitakufundisha katika neno hili la siku. Nataka nikupe matumaini kwamba nitakufundisha hata namna ya kuomba unapokuwa umeota ndoto aidha katika tukio fulani fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfano, namna ya kuomba unapoota ndoto hii. Ukiota ndoto umekabidhiwa ufunguo, tumesema maana yake umekabidhiwa mamlaka, umekabidhiwa nguvu, umekabidhiwa kutawala, umekabidhiwa nguvu ya kumiliki. Sasa unapoota ndoto ya namna hii, maana yake unatakiwa uiombee ndoto hii. Unaiombeaje? Unaiombea kile kitu ambacho umekiona kwenye ulimwengu wa roho. Unakiombea na kiwe hivyo. Unakiombea nguvu, unakiombea ulinzi, ili shetani ama adui asije akakiiba, asije akakipokonya, asije akakunyang'anya. Kwa hiyo unaomba Mungu, hichi kitu ulichonionyesha katika ndoto, katika maono, kwamba nimekabidhiwa ufunguo, na tafsiri ya ufunguo maana yake ni mamlaka, maana yake ni nguvu. Mungu umenipa nguvu, kwa jina la Yesu naiombea hii nguvu, naiombea hii mamlaka, nauombea huu utawala kwa jina la Yesu, naiombea hii nguvu ya kumiliki ulionipa kwa jina la Yesu, shetani asije akapokonya. Naombea ulinzi, naombea nguvu zako kwa jina la Yesu Kristo. Kuna namna ambavyo Roho Mtakatifu atakuongoza unapoanza kuomba maombi ya kuombea hiyo ndoto yako. Amen. Lakini ukiota pengine labda umenyang'anywa ufunguo au umepoteza ufunguo, umeibiwa ufunguo, maana yake unaombaje? Omba hivi. Kwanza omba kurudisha huo ufunguo wako. Ufunguo tumesema ni mamlaka. Ufunguo tumesema ni utawala. Ufunguo tumesema ni nguvu ya kumiliki. Tumesema ni nguvu ya kutawala. Sasa maana yake lazima uombe kurudisha utawala wako, kurudisha nguvu zako, kurudisha uweza wako, kurudisha mamlaka yako, kurudisha umiliki wako kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya. Ukiota unanyang'anywa ufunguo, maana yake kuna adui anayenyemelea kukunyang'anya kitu chako ulichonacho, ile nguvu yako, ile mamlaka yako, huo utawala wako. Maana yake unakataa hiyo hali, unakemea shetani, unakemea maadui wote waliokuzunguka wanaotaka hiyo mamlaka yako kukuondolea. Unakataa, unakemea, unavunja, unaharibu, unateketeza kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, mtu wa Mungu. Yawezekana ni moja ambayo umeota ndoto ya namna hii, na mahali ulipo kuna kitu ambacho umekipata, kwamba umekumbuka kabisa kwamba uliota umepoteza funguo, uliota umekabidhiwa ufunguo, ufunguo wa ofisi, ufunguo labda wa nyumba, ufunguo wa gari, ufunguo wa pikipiki, ufunguo wa kitu chochote, ufunguo wa kampuni, ufunguo wa kitu kikubwa, ufunguo wa sanduku, ufunguo wa begi, ufunguo wa hazina, ufunguo wa benki. Pengine uliota ndoto ya namna hii na haukuweza kuiombea kwa sababu haukujua. Na inawezekana kitu hicho kimeshayeyuka, maana haukukishughulikia. Inawezekana shetani alipita akaharibu kwa sababu haukushughulikia. Nataka nikuombee mtu wa Mungu mahali ulipo, chochote kilichoibiwa, chochote kilichoyeyuka, Mungu ana uwezo wa kukirudisha tena na kukifanya upya tena. Mahali ulipo, hebu ungana na mimi katika maombi haya. Ungana na mimi katika maombi haya. Hebu weka mkono wako kifuani, halafu na mimi niombe kwa ajili yako. Baba Mungu wa mbinguni, ninakushukuru mno kwa ajili ya baba huyu. Ninakushukuru kwa ajili ya mama huyu. Ninakushukuru kwa ajili ya kijana huyu na binti huyu. Asante Mungu kwa ajili ya mtumishi wako wa kike na wa kiume, kupitia ndoto aliyoota kuhusu ufunguo, naye hakuweza kuelewa maana ya ndoto hiyo. Nami nasimama mbele zako, e Bwana Yesu, Ikiwa shetani aliiba kipawa chake, aliiba mamlaka yake, aliiba utawala wake, aliiba nguvu yake ya kutawala, na ndio leo hii anapitia kwenye shida ngumu. Kwa jina la Yesu nasema kwa mamlaka, ninarudisha utawala wake, ninarudisha mamlaka yake, ninarudisha nguvu zake, ninarudisha utawala wake. Kila kilichoibiwa, kila kilichoshukuliwa, kila kilichoharibiwa, kwa jina la Yesu Kristo ninarudisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Aliyeota amekabidhiwa ufunguo, na nadhihirisha hicho. Nadhihirisha hicho kwa jina la Yesu Kristo. Nadhihirisha huo utawala, nadhihirisha hiyo mamlaka, akawa na mamlaka na hiyo mamlaka ikafanya kazi ndani mwake. Ikiwa ni ufunguo wa ofisi, akapate mamlaka katika hiyo kazi, akapate mamlaka katika hiyo ofisi, akapate nguvu katika hiyo ofisi. Ikiwa ni ufunguo wa nyumba, kwa jina la Yesu akamiliki hiyo nyumba, akamiliki nyumba kwa jina la Yesu, akamiliki vitu vikubwa. Ikiwa ni ufunguo wa gari, kwa jina la Yesu nguvu ya kumiliki ikaijilie, nguvu ya kumiliki ikamwijilie, nguvu ya kumiliki ikamwijilie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninakushukuru, ninakubariki na kutukuza. Achilia baraka zako na neema yako. Ikiwa kuna vitu vilipokonywa na viharibiwa na shetani, ukavirudisha na kuvitengeneza tena kwa jina la Yesu Kristo. Amen, amen. Mungu wa mbinguni akubariki mtu wa Mungu mahali ulipo. Ikiwa utahitaji maombi zaidi, basi nitafute kwa namba yangu ya simu ambayo ni 076 99 31 130, 076 99 31 130. Kwa wale ambao mko nje ya nchi, anza na kodi yetu ya nchi yetu, anza na alama ya kujumlisha 255 76 99 31 130. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Pokea sifa na utukufu Bwana. Amen, amen.